Ya mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu katika exclusive interview siku ya leo. Nipo maeneo ya Chanika na mwenyeji wetu atatueleza vizuri kabisa panavyoitwa, lakini kubwa zaidi mimi nikukaribisha katika interview ambayo nafanya na mtumishi wa Mungu. Wengi tunamfahamu na alipoanza na mpaka hivi sasa wapi anaenda, tutaweza kuyafahamu mengi sana. Jina langu mimi naitwa Helen Chionda na hii ni Swahili Gospel TV. Karibu sana. Ya, basi moja kwa moja acha niweze kumkaribisha kwa uzuri kabisa ili tuweze kuzungumza naye. Bwana Yesu asifiwe.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Mimi naitwa Emmanuel Mgogo. Hapa ni Chanika mwisho, kituo kinaitwa Kwangwale na hapa ni kanisani. So nashukuru kunitembelea siku ya leo. Karibuni.
Asante sana. Tuko tunakufahamu kwa Gongo la Mboto. Hapa katikati nini kimetokea mpaka umekuja huku?
Okay, tulianza huduma ama niseme nilianza huduma mwaka 2023 tukiwa Gongo la Mboto, sehemu inaitwa Mzambarauni, na tumefanya huduma pale mpaka mwaka jana 2025 mwezi wa 8. Kuanzia mwezi wa 8 ule Mungu akaanza kunisemesha kwamba sasa wakati wa kuwa Gongo la Mboto umekwisha. So tukapata muongozo wa Roho Mtakatifu kuja huku Chanika. So tumehamia hapa Chanika mwezi wa 9. Ya, ndo tumekuja huku kwa muongozo wa Bwana Yesu mwenyewe. Yeah.
Asante sana. Sisi tunafurahi kwa sababu bado upo na unamtumikia Mungu.
Amen.
Na hiyo ndio shauku yetu.
Asante.
Kwa sasa kumekuwa kuna mambo mengi sana yanaendelea haswa kwa vijana kukata tamaa mapema wanapoanza jambo lake mtu au anapokuwa na ndoto yake fulani, lakini baada ya muda mchache anakata tamaa. Wewe una kitu gani cha kuwaambia maana ya kukimbiza ndoto au kusimama katika kusudi kwa vijana?
Cha kwanza, mtu yote mwenye hatima, kama ilivyo kwamba hakuna mwanadamu ambaye hana hatima kubwa. Matatizo na majaribu ni mbolea ya kufanya ukue, yanakurutubisha uweze kufika kwenye hatima yako kwa uzuri zaidi, maana kutakuwa na shuhuda mbalimbali. Kukata tamaa hairuhusiwi kwa sababu anayekuzuia usifike kwenye hatima yako atakuwa ni shetani, si Mungu. Mungu anataka ufike kwenye hatima yako kwa sababu lengo la yeye kukuleta ni ufikie pale. So Mungu sio sehemu ya kutukatisha tamaa. So nazungumza na mtu yote kwenye eneo lote ambalo yupo, kukata tamaa ni kitu ambacho hakiruhusiwi. Maana kukata tamaa unakuwa umemwambia shetani, nimekubali umenishinda. Nimekubali nimefeli. Hapana, yeyote tunayemuona amefanikiwa leo, kuna vitu vingi vilinuka vya kumkatisha tamaa. By the way, mimi nikiona nakatishwa tamaa, napigwa vita, hiyo moja ni ishara ya kwamba nina jambo kubwa mbele ambalo linamtishia shetani, hataki lionekane. So nikishajua hivyo, sikati tamaa.
Safi kabisa. Na watu wengi wamekuwa wakifeki maisha. Tuachane na hao watu wengi, tuzungumze kwa wapendwa ambao wamekuwa wakifeki maisha. Mfano, wewe ni mwimbaji na tumekufahamu kuanzia swala la uimbaji mpaka hivi sasa. Watu wamekuwa wakifeki maisha kwa maana ya kwamba unaona mtu ameshuti labda video kali nzuri, lakini ukija kufuatilia au ukija kusikia nje kwamba ile video ambayo ameshuti labda kuna mambo fulani fulani ambayo sio ya kumtukuza Mungu ameyafanya. Je, umewahi kusikia hizo na una kitu gani cha kuwaambia? Kwa sababu mwisho wa siku lengo letu tunapokuwa tunawahudumia wengine kumjua Mungu, mwisho wa siku na sisi tunataka kwenda mbinguni, lakini tunapokuwa tuna fake tunajionyesha kwamba watakatifu, lakini kuna mambo nyuma carpet tunafanya ambayo sio mazuri, pia inakuwa ni shida.
Nafikiri unasikia trending ambayo inasemaga manabii wa uongo. Sasa kuna manabii wa uongo, kuna walimu wa uongo, kuna wainjilisti wa uongo, kuna wafanyakazi serikalini wa uongo. Miongoni mwa vitu vyenye kupima uongo wa mtumishi, mojawapo ambacho mimi najua ni wakati kile unachokihubiri wewe nyuma ya pazia haukifanyi. Hata kama mahubiri yako ni mazuri, hata kama masomo yako ni mazuri, yani watu wakisikia wanasema yes, kwa kweli leo tulipokea. Lakini kama unachokiongea, haijalishi watu wengine kinawainua, kinawabariki, lakini kama wewe kile unachosema sicho unachofanya, Biblia inasema wewe ni muongo.
Maanake unachoongea sicho unachotenda. So huko ndo kunaitwa kufeki. Katika masuala ya kimungu, maisha kama hayo hayana maana, kwa sababu mwisho wa siku unamfaidisha nani? Utapata sifa za wanadamu, lakini kwa Mungu utakosa sifa, kwa sababu Mungu haangalii uzuri unachokifanya, anaangalia unachokisema, anaangalia maisha yako. Na maisha yako nyuma ya madhabahu ndio yanayozalisha upako, ndio yanayozalisha neema, ndio yatakayokufanya ukae kwa muda mrefu na Mungu. Kwa hiyo kufeki maisha si sehemu ya watumishi wa Mungu. Kama wapo, mimi nawashauri, si kitu ambacho kitamfikisha mtu mbali, kwa sababu Mungu hadanganywi. Yaani mimi nikisema jamani, kuomba ni jambo la muhimu, alafu mimi mwenyewe nyuma ya pazia huwa siombi, kwanza huduma yangu haitakuwa na muda mrefu, kwa sababu nguvu ya neno lako unalotoa kinywani inatokana na matendo yaliyo nyuma hilo neno yanayoendana sawasawa na kile unachokisema. Nikisema jamani, tuache uzinzi, manake mimi mwenyewe ili ninayemwambia aache, sio ukali wala uzuri wa sentensi yangu, ni ikiwa mimi mwenyewe sio mzinzi, alafu nikaja kusema, lile neno linakuwa na nguvu, hata anayenisikia linakuwa na nguvu ya kumfanya aogope. So kufeki sio sehemu ya maisha ya watumishi wa Mungu. Kama wapo, waache.
Speaking of uzinzi, katika praise team kumekuwa na maumivu makali sana. Leo hii utakuta mtu anahudumu vizuri, lakini mwisho wa siku kunakuwa na michanganyo changanyo, labda mwalimu huyu anatembea na huyu anatembea na huyu kwenye kwaya, kwenye mambo ya praise and worship na vitu kama hivyo. Wewe umepita huko kwenye uimbaji, unafahamu sasa hivi ni nabii, upo unawaona watoto, hata kama sio wa kanisa lako, hata sehemu nyingine, una wito gani kwao?
Watu wanapokuja kanisani hawaji wakiwa ni watakatifu huko nje, wanatoka huko ni wagonjwa, wanakuja hapa kutibiwa. Kanisani ni kama gereji, tunapokea magari mabovu yanatengenezwa, ni kama hospitali. So katika mchakato wa kupokea neno la Mungu na mabadiliko, wako watu wengine katika stage za mwanzoni utakutana nao bado wana makando makando ambayo bado tunaendelea kuyapukuta, tunaendelea kuyapukuta, tunaendelea kuyapukuta. Sasa simaanishi natetea dhambi, ninachomaanisha mpaka mtu huyu anafika mahali anakuwepo kwenye praise team, vigezo gani vimetumika? Sasa twende kwenye labda unavyosema vikundi vya praise team. Moja, kiongozi anayeongoza praise team, je, ni mkweli wa kile ambacho anakisema? Naposema jamani tuwe watakatifu kwenye praise team, wewe mwenyewe ni mtakatifu? So hata kama ningesema mara 10, lakini mimi mwenyewe siko hivyo, lile neno halitakuwa na nguvu. So tunakuja huyu kiongozi anayesimamia praise team, okay, mchungaji wa hilo kanisa, na namna gani mpaka watu wanapelekwa kule. Kwa mfano, mimi hapa kanisani kwangu tuna vigezo. Yaani mpaka mtu anaingia kwenye praise team kuna masomo na mafundisho lazima amefundishwa, lakini mimi mwenyewe na kisha siku zozote angalau moja au mbili wanazofanya mazoezi lazima niwepo, niwaonyeshe umuhimu wa kuwa watakatifu, umuhimu wa kuishi maisha ya kimungu, na nawaonyesha kwa vitendo kwamba okay, mkiimba oneni mimi nikisimama nikiimba, wataona impact tofauti. Mimi najielewa, nikisimama kuimba, kama utahudhuria ibada zetu hapa, utaona tu kuna nguvu ambayo inaachiliwa, si kwa sababu ya bidii sana, si kwa sababu ya uzuri wa sauti sana, lakini kuna neema. Hiyo neema inazalishwa kutokana na maisha yaliyo nyuma ya hicho ninachokifanya hapo. Yeah.
Yeah, asante sana. Na kumekuwa na issue ya AI sasa hivi. Kuna nyimbo ukisikiza unaambia hivi kaimba yeye au AI hivyo, yani wanazitumia sana, lakini hata kwa baadhi ya watumishi kutumia sana simu kwa lengo la kupeleka ujumbe badala ya Biblia halisi. Hili na lenyewe limekaaje kwako, na una kipi cha mtu ambaye akikusikiliza leo anaweza akajifunza kitu kikubwa sana?
Yaani hakuna mali zinakupeleka kwa sababu hakuna pumzi ya Mungu mle ndani. So hii ni sanamu, na unajua ukianza kuinua sanamu kibibilia unamtukana Mungu. Mungu anasema sifa zake hata wapa wanyama wala sanamu sifa zake. So hatuwezi kuacha vitu ambavyo havina uhai vianze kumsifu Mungu wakati wenye uhai tupo. Hapana. So nashauri kama kuna waimbaji na wahubiri wanafanya hivyo, yani una sauti wewe hutoi, una sauti ya kuimba wewe huimbi, unaenda kwenye kwanza AI ni nani? Ni mtu si mtu, hana pumzi. So hayo ni makosa, na hii mimi nasema si tuseme nini, haya ni makufuru. Ni makufuru kwa sababu Mungu amekupa pumzi umsifu.
Wewe unaacha kitu kingine kimsifu, wewe umenyamaza kimya. Hapana, mimi sikubaliani nayo.
Sawa sawa. Kwa kumalizia, naona hapo umemtaja Diamond na
Nimemtolea mfano.
umemtolea mfano. Okay, tukirudi katika wanamuziki hao ambao tunawaita wa secular, tumeona wakiwa wanashirikishwa sana na wapendwa waimbaji wa nyimbo za Injili, wakiwashirikisha wao au wao kutaka kuwashirikisha waimbaji wa nyimbo za Injili kwa lengo la kufanya uwimbo wa Injili. Vipi hiyo kama nabii imekaa sawa?
Nasema hapana mahusiano kati ya nuru na giza, hasa inapokuja katika swala la kumwabudu Mungu na kufanya kitu ambacho ni ibada kwa Mungu. Katika masuala mengine kama binadamu tunaweza kushirikiana kwa sababu tunaishi nao mtaani, naweza nikawa nafanya naye kazi, naweza nikawa nikashirikiana naye katika masuala ya kisiasa, katika masuala ya kijamii, lakini inapokuja kwenye ibada hicho ni kitu kingine. Ni ngumu sana mimi kumshirikisha mtu wa secular kwa sababu yeye anakopata nyimbo zake siko mimi nakopata. Mimi naenda kupiga goti kwa Mungu, ninasoma Biblia. Mimi kuna kitu Mungu amenitendea. Alafu yeye atakuja, nitamshirikisha kwa namna gani? Kwa sababu yeye hana Mungu naye mwabudu mimi. Mwingine anasema, mbona naye ni Mkristo? Hapana. Swala ibada ni moyo na imani ya mtu. So kumshirikisha mtu wa secular, sisemi ni watu wabaya, tunaishi nao, wengine ni kaka zetu, wengine dada zetu, wadogo zetu, lakini kwenye swala ibada Mungu ni mtakatifu ever. Unaona kwenye kitabu cha Kutoka 25 kuna mahali Mungu anamwagiza Musa, anamwambia akiwa mlimani, Musa anamwambia ukishuka mlimani kawaambie wana wa Israeli walikusanyie vitu mbalimbali. Kunatajwa vitu vingi, dhahabu na vitu mbalimbali, lakini mwisho Mungu anasema kupitia hivyo vitu na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa katikati yenu. So kitu ambacho Mungu anakitaka ni utakatifu, apate kukaa katikati yetu. Mimi nimetoka kufunga. Okay, mtu wa secular ili apate wimbo wa baby anatakiwa kwenda wapi? Anatakiwa aanze kumfikiria binadamu maungo yake. Mimi namtafakari ukuu wa Mungu, nije kusema uweza wa Mungu, yeye anatafakari kuhusu viuno. Unaona ni vitu viwili tofauti. Umeona? So mimi sikubaliani na kusema naweza kumshirikisha mtu wa secular kwenye wimbo wa gospel au mimi nikashirikishwa kwenye wimbo.
Basi sawa, sisi tunashukuru sana kwa time yako na umetufungua kiukweli, kwa sababu ndio mambo ambayo yanaendelea sasa hivi. Yeah, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, asante sana. Ni matumaini yangu utakuwa umejifunza kitu kikubwa sana kutoka kwa nabii muimbaji na mtumishi mkubwa sana wa Mungu ambaye anafanya vizuri na ni mnyenyekevu. Actually mimi nampenda sana na mara kwa mara huwa natamani kusikia kutoka kwake. Mimi naitwa Helen Chionda, usikose ku comment, kushare, kusubscribe katika channel YouTube yetu ya Swahili Gospel TV, na Mungu wa mbinguni atakubariki zaidi na zaidi. Asante, bye bye.